Nataka nichukue nafasi kwanza kushukuru Mheshimiwa Seth Panyako kutuleta siku ya leo hapa. Nenyomu prorio mno sana. Kulokobera nyanga ino ibere nyanga indai sana. Ikhwakhenjoa embayo cha nyanga ya leo ino, si ndio? Na mimi nataka niseme yale ambayo nimeona hapa imenifunza sana. Ara Mheshimiwa Khalwale, nimefurahia wewe kukuja hapa na kwa mapenzi ambayo tumekuwa nayo hapa. Muhimu sana. Yale ambayo tumeona ni ya kwamba Mheshimiwa Seth Panyako, yeye ni mheshimiwa ambaye amejitoa kuwafanyia nyinyi watu wa hapa Malava kazi. Na muhimu, nataka niulize mambo ya national government. Na Mheshimiwa Seth Panyako, wakati unapoenda katika bunge, tunataka tushikane na wewe, tuende to approach the Ministry ya Sports and Culture ili ya kwamba watuletee mambo ya modern stadium za kupigana mambo ya ng'ombe hapa. Kwa sababu tunajua, mimi sikuwahi kuwa najua uzuri wa hii vitu ya leo, lakini kwa sababu nimekuwa katika hii ground, mimi nitakuwa mstari wa mbele na Mheshimiwa Panyako ku make sure kwamba we push so that mambo ya national government watutengee mambo ya kisasa ya viwanja ya kuchezea mpira, si ndio? Alafu mwisho nataka pia nichukue nafasi kuambia watu wa Malava, kama muko na kiongozi ambaye atawapigania ni huyu. Msikuwe na wasiwasi na mambo ya county ati huyu amesema namna gani. Hata huyo jamaa mwenye amesema anahitaji mtu wa kusukuma yeye, na mtu wa kusukuma yeye ni mtu tu mmoja ambaye anaitwa Seth Panyako. Sasa mkisikia mtu mwingine akisema hapa ati oh, sijui huyo mwingine mwenye alipatia ati atafanya na huyo huyo, lazima ukuwe mtu wa kifua ya kufanyie wewe maendeleo. Sasa tumeelewana ya kwamba watu wa Malava mtasimama na Seth Panyako. Alafu na mkumbuke ya kwamba sisi Mumias East, mimi ni kijana mchapakazi na niko na strategies ambayo tumeongea na Mheshimiwa Seth Panyako ya kwamba tunaenda kumfanyia. Mambo ya kwanza kama kule Mumias basari, kwa sababu tunaenda pale mashinani na mheshimiwa anataka uallocate pesa mingi iende kule katika mambo ya basari, ili ya kwamba mtoto ambaye ni mtoto wa chini aweze kupata nafasi ya kusoma. Ndio hiyo ndio tumesema utakuwa unaenda location, sub location by sub location, ndio mtu asitembee mpaka kule Malava ati anaenda kutafuta mambo ya basari. Na watoto hata wa day school wakiapply wote unawapatia pesa wote, kwa sababu nyinyi, mimi napata pesa kidogo, lakini nagawa kila mtu kwa sababu niko na ward kidogo, na wewe uko na ward mingi, which means pesa ambayo inakuja Malava ni mingi ambayo itaweza kuwafanyia hawa wananchi kazi, si ndio? Alafu pia mambo ya infrastructure katika mashule, umake sure kwamba mheshimiwa unaweka zile tarazo ili ya kwamba ikae classes zikae miaka 30 kwenda mbele. Alafu na mambo ya matoilet za kisasa pale tutaweka, kama nitakuonyesha venye tutakuwa tunafanya. Alafu na pia tuwajengee matiti. Okay, tuko na mashamberere hapa, ulete program takupeleka kule kwa KCB, tukuwe na jiajiri program ambayo ita create job opportunity kwa vijana ambao wamesoma au wameendelea kusoma, wapate wajiunge, wapate skills ili waende mbele. Nitakuonyesha hiyo maneno venye tuliongea. Alafu nikiongea tu kwa sababu ya wakati, sisi kama bunge nataka niueleze Mheshimiwa Speaker wa National Assembly ya kwamba huwezi kuwa Speaker wa National Assembly na wewe huko kila wakati unaimba mambo ya two term hiyo, mambo yenu ya two term hiyo. Hiyo inaonyesha kwamba hauna heshima katika bunge, katika uongozi wa bunge. Wewe uliona juzi sisi wabunge tulikuwa tumesema hatutaki na tuungi mambo ya ubinafsa inaitwa nini? Privatization ya maneno ya KPC. La sisi ile siku tulilukalisha katika bunge kuanzia asubuhi saa asubuhi mpaka saa 2 usiku tukingoja tuangushe ile privatization ya mambo ya Kenya Pipeline. Lakini kwa ukora wenu mkatupeleka hivi wa bunge kama watoto wenu, na hiyo leadership ya bunge mkafanya hatukuangusha hiyo kitu venye Wakenya walikuwa wametuambia. Sasa juzi mkaweka ile mswada kama wabunge hawajui, alafu mkapitisha na wabunge wachache ile mambo ya privatization ya KPC. Ni kwa sababu wewe unafanya bunge inaonekana kama ni bunge ni ya executive. Sisi hatuna nguvu, na wewe ukiendelea hivyo hatutajali, hata kama itakuwa inabaki mwaka mmoja, we will make sure ya kwamba tunaleta an impeachment motion, kwa sababu you have lacked respect kwa mambo ya kuendesha mambo ya bunge.
Mambo mengine ya pili, mambo ya EPEGP. Wewe Mheshimiwa Rais, nataka nikuulize, juzi ulisema ati wewe unataka Kenya ikuwe kama Singapore. Na wewe kama juzi kuanzia mwezi wa June, July, August mpaka September mpaka Oktoba, hakuna chochote ambayo kimenunuliwa ama business ambayo imefanywa transacted na government kwa sababu ya EGP ambayo mnataka kuforce na mjafanya public participation. We are calling upon the cancellation kwa sababu wafanyakazi wa serikali wanalipwa mishahara bure na hawafanyi kazi yoyote, kwa sababu there is no procurement ambayo inafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi pia mwisho nataka niulize wakina Mudavadi na wakina Wetangula, mnasema nyinyi ndio mnaongoza watu wa Western. Tunataka tuwaulize nyinyi, tangu muende miaka 3 ambayo imeenda, ni nini mmeleta hapa Western Kenya ambayo mtawaambia watu wa Western ati wawafuate, ati sasa ndio mambo ya economic empowerment ndio mnataka kutuambia hapa? Na hiyo vitu haitusaidii sisi. Hiyo ni vitu ya kudanganya Wakenya, mnawatupia mahindi, alafu ndio mnawapigia kelele mingi, lakini hiyo ujinga hatutaki. Sasa mkikuja hapa msikuje kudanganya watu wa Kabras, watu wa Kabras wameshaamua. Asanteni sana. Nataka nichukue nafasi nikaribishe mheshimiwa wetu, seneta wetu, Mheshimiwa Boni Khalwale. Asanteni sana, karibu mheshimiwa.
Kasi walinishika wakaniweka ndani, si ndio? But as long as bado niko na mdomo and as long as jamii yangu watu wanaendelea kuumia, haki ya Mungu, hakuna siku mimi nitanyamaza kuongea. Nitaongea, nitaongea mpaka watu wetu watoke kwenye lindi la umaskini. Mluhya lazima aheshimiwe, si ndio? Na mimi nikiongea tabu ya Mluhya, naongea tabu ya Wakenya wote ambao wanakaa kama Mluhya. Vijana wetu wamesoma, hakuna kazi. Wakati kazi inapeanwa kuna mapendeleo, si ndio? Hali ya elimu imezoroteka, hali ya afya imezoroteka. Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na madeni. Hata wakati tunachukua hatamu za uongozi, tunakuja kuongoza nchi ambayo iko bankrupt. Tusipoongea saa hizi watu waogope kidogo, wapunguze mambo ya wizi. By 2027 hatutakuwa na taifa. Angalia magharibi kwetu, hii miazi yenu imekufa, Nzoia ilikufa, Pan Paper ilikufa, Kitinda ilikufa, jinari zote zilikufa. Hata factory hapa ya Mudete hapa hakuna faida yote kwa Maragoli, hakuna. Lakini wakati kiongozi wa taifa la Kenya anaenda sehemu zingine za kaunti za taifa la Kenya, anapeleka barabara, anapeleka stima, anapeleka maji, anapeleka factories, anapeleka kila kitu, si ndio? Wakati anakuja magharibi, anakuja kanisani, anaenda kufanya mambo ya anniversary. Leo naambia sio yako vika ati mambo ya miaka 100. Sasa Waluhya sisi ni watu wa kuletewa sherehe na watu wengine wanaletea maendeleo. Mambo ya sherehe tumesema nini? Tumesema nini? Sisi tunatoa ushuru kama watu wengine wote, na lazima tupate haki, lazima tupate mgao wetu wa kitaifa. Na si mimi nimesema 2027 nikitembea na wenzangu na nikukuwa na nyinyi Waluhya nyuma yangu, tutaenda kwenye hiyo meza, tutapata haki yetu. Wakisema meza imejaa, tutavunja meza, tujenge meza ingine. Ama namna gani, watu wetu? Muko tayari? Muko chonjo?